Na mtazamaji, na baada ya familia ya Mheshimiwa Maina Njenga siku ya jana kutangaza kuhusu kutoweka kwa Mheshimiwa Maina Njenga, siku ya leo Mheshimiwa Maina Njenga ameweza kutokezwa hadharani na baadhi ya viongozi wakuu wa muungano ama serikali ya Kenya Kwanza, ila imeweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Maina Njenga baada ya kufikishwa katika mahakama ambapo imeweza kubainika kwamba Maina Njenga bado ataendelea kuzuiwa na polisi walioweza kumkamata hapo mbeleni. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mapema leo hii Maina Njenga baada ya kutokezwa hadharani ameweza kuzuiwa hadi siku ya kesho, ndipo ambapo huenda akaweza kuachiwa huru, na inaendelea kuwa tishio kubwa kwa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wanaompinga Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Maina Njenga kuzuiwa kwa mara nyingine? Hii ni baada ya familia yake kutangaza kwamba aliweza kutoweka, ila waliweza kuweka wazi kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza ndio watu pekee ambapo waliweza kufahamu aliko. Je, uongozi wa serikali Kenya Kwanza unafanya sahihi kwa kuwakamata viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wanaopigania mwananchi wa chini kulingana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama alivyokuwa ameweza kutangaza hapo mbeleni? Na je, mtazamaji, katika maandamano yaliyoweza kuratibiwa kuendelea wiki hii, je, viongozi hawa muungano wa Azimio la Umoja wataweza kushiriki katika maandamano haya ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza licha ya polisi wanaotumwa na viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza kuwakamata viongozi wanaoongoza maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.